Alhamdulillah, ulama Sheikh Abdullah makhtalifiana masala hii, na wengine wanashangaa mbona Sheikh kila anaongea ulama makhtalifiana. Wewe kata tu, unakata nini? Kwa mimi niko bucha hapa, unakata nini? Masala ulama makhtalifiana kabla 1000 miaka 1000, 1200, 1300. Yani Shafi rahmatullah alayhi amekufa 204, 150 amekufa Hijria Abu Hanifa. Yani kitu ulama wamekhtalifiana wao, kila mmoja na rai yake na ushahidi wake. Hadithi ameelewa kitu fulani kabla 1300 miaka. Sasa mimi naweza kukata mara moja, ni wote ulama zetu. Sasa mimi napenda nakutajia hao wamesema hivi, umetegemea nini, na hao wamesema umetegemea nini. Ni kauli mimi naona ni ulama wanasema hii ni katikati, nakwambia fuata kauli hii. Maana sisi katika madhhab Shafi kwetu tushazoea mwanamke mke wako shakugusa wewe huna udhu. Sasa hii jana mimi niweke wazi kidogo ili awaelewe watu. Katika madhhab yetu Shafi rahimahullah, yeye Shafi anaona mke wako shakugusa wewe udhu huna, hata bahati mbaya. Ni madhhab Shafi. Na amemtangulia Imam Shafi Abdullah bin Umar, sahabi mtukufu radhiallahu anhuma, mtoto wa Umar al-Khattab. Ilikuwa yeye anaona mwanamke kama mguso mtu udhu hana, hasa mke wako na au mke wengine. Sasa Abdullah bin Umar ametegemea nini? Ametegemea aya ambayo Mungu anasema au lamastum nisa, kama nyinyi mmegusa kina mama na umekosa maji, chukueni tayammum, tumieni mchanga, huna udhu. Ni aya hii lamastum, kugusa. Amechukua dhahiri ya aya kugusa tu, amesema kugusa, kugusa tu. Lakini Abdullah bin Abbas na masahaba wengine wamemkhalifu Abdullah bin Umar, ni wote wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ikhtilafu hii katika baina ulama, ikhtilafu rahma, ni kila mmoja anategemea ushahidi ile ile kuelewa kwake.
Kwa uelewa
Sasa wewe unajua huyu ameelewa nini na huyu ametegemea nini. Na mtu kama anafuata kauli Shafi hatumkufurishi, na huyu kama anachukua kauli hii hatumkufurishi.
kwenye lolote lile
Hapana, wote ni sawa. Maanake huyu amejitahidi Abdullah bin Umar, na Shafi amefuata Abdullah bin Umar ijtihad, na hao ijtihad. Sio umeelewa vizuri? Sasa au lamastum nisa katika Abdullah bin Abbas hapana, lamastum hina katika aya hii Allah anakusudia tendo la ndoa,
no
hakusudii ni kuguswa. Kwa nini? Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas sorry, wanasema ulama Qur'ani kawaida yake Qur'ani kama anataja kuguswa, umemgusa na anakusudia mkono, lazima aweke mkono. Narudia, Qur'ani kama anaongea kugusa kwa mkono, lazima ataweka mkono, atataja mkono hivyo.
tataja
Kama amekuja katika Qur'ani Mungu asema walau kana fi qirtasin falamasuhu biaydihim, kama ilikuwa Qur'ani hii katika karatasi wamemgusa katika mkono wao, kugusa kwa mkono wao. Lakini anasema desturi ya Qur'ani kama kugusa anataja open, yani wazi, hamna mkono, anakusudia ni tendo la ndoa.
kitu cha wazi.
Mfano Allah Subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema wakati Maryam alayhi salam, mamake Sayyidina Isa alayhi salam, wakati yeye yuko sehemu kabla hajachukua mimba wa Nabii Isa alayhi salam, Mtume Isa alayhi salam, kaja mtu kwake kashtuka yeye. Sasa wewe nani? Sasa mimi mtume Jibril, ilikuwa Jibril, mimi mtume malaika kutoka Allah amenituma kwako ili mimi nikupe watoto, ile uchukua mimba. Katika Qur'ani hii qala inna rasul rabbika li ahaba laki ghulaman zakiya, kwa mtoto wa kiume tena nzuri, ile atachukua mimba wa Isa alayhi salam, mwingine anaita Yesu alayhi salam. Sasa akasema nini? Qala anna yakunu lghulam, mimi mtoto pata wapi? Binadamu hajanigusa mimi, sio mwanamke mzinifu. Wala yamsasni bashar, yamsasni bashar maana yake
Bashar?
bashar binadamu. Yanasema ya Maryam alayhi salam anamwambia Jibril, mimi mtapataje mtoto? Tapataje mimba wakati mimi
Okay.
Binadamu hajanigusa.
Hajanigusa na mimi sio mzinifu. Sasa katika sehemu nataka mimi binadamu hajanigusa mimi, maana yake nini?
Asante. Kimaana wake hajakutana naye.
Sio kugusa hivi. Ya kwanza.
Asante.
Ya pili, wakati Allah Subhanahu suratul qad sami'a Allah suratul Mujadala ametaja mtu anamwambia mke wake, wewe kama mamangu, anaapa. Na hii ni sio sahihi, neno ambayo Mungu anasema ni mbaya sana. Hayo mtu sasa mke wake hawezi kuwa talaka, sio talaka hii, lakini Allah ambaye atoe kafara hii amefanya. Maana amfananisha mamake mzazi na mke wake. Sio uzuri. Katika kafara yake Mungu anasemaje? Ima aache mtumwa uhuru kama hana, afunge mwezi mzima, mwezi mbili mfululizo. Alafu Mungu katika anasema min qabli an yatamasa, mwezi mbili hii anafunga kabla hajagusana, min qabli an yatamasa, kabla hajagusana na mkewe.
Na mkewe
Maana yake nini?
kabla hawajafanya tendo,
Tendo ndoa. Sasa masa maana yake ni tendo ndoa. Vile vile katika Qur'ani imekuja Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mwanamume kama amefungisha ndoa na mke wake lakini hajafanya harusi, mfungisha ndoa tu nikah, lakini bado
hawajakutana.
hajakutana na hawajafanya sherehe, kisha amemwacha talaka. Allah sema kama utaacha wake zenu min qabla an tamassuhunna, kama nyinyi kabla hujamgusa hakuna eda, mwanamke anakaa eda talaka hii, wama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Ushahidi katika aya Mungu anasema kama mke wewe umefungisha na ndoa kabla hujamgusa umemwacha, hakuna eda.
Hiyo ni kumwacha. Mume akifa?
Sio vile vizuri, eda atakaa, eda ya kifo atakaa, lakini eda talaq hawezi kukaa.
Sawa.
Sijui umeelewa vizuri.
Nakufahamu.
Sasa kama mwanamke mume hajamacha, kafungisha ndoa na hajafanya sherehe naye, hajakutana naye, kisha amekufa, hatamrithi, nataka eda ya kifo. Kama tukusema sisi mwanamke wewe mfungisha ndoa, umekupa mpanga wewe na yeye, baada ya mwezi mbili tafanya sherehe na wewe umesafiri, kwa sababu mmegombana umeacha. Sheria inasema mahari umetoa akurudishie nusu.
Sio yote.
Kama utamsamehe au chukua yote, au wao watakusamehe nusu yao akuachia, hamna shida. Anasema fanisu ma faradtum illa an ya'funa au ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatu nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa ila akhir aya. Sasa masi aya hii Qur'an wote imekuja kugusa ni, nasema aya hii au lamastum nisaa inakusudia ifanya tendo ndoa, sio lamsi ya kugusa hivi.
Tendo la ndoa.
Hata kama unaona mtiririko ya aya inaonekana lamsi hii ni jimaa, sio kugusa. Sasa kauli rajih ina nguvu ni mke wako kama atakugusa, kugusa wewe yuko aina mbili, ugusane. Ya bahati mbaya wudhu ipo, kauli ya nguvu. Lakini kama utamgusa wewe kwa matamanio, wudhu huna. Sasa tumetoka kugusana ni AB. Kama bahati mbaya wudhu upo, kama ni kwa matamanio wudhu hamna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali, Aisha yuko mbele yake, wakati anasujudu anamgusa Aisha, anakunja mguu. Hadithi nyingine Mtume Aisha akambusu, kaenda kusalisha watu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha anasema sio kama nyinyi, kana amrakum liirbihi. Lakini hadithi wote inaonyesha ni kifupi, mwanamke mume kama amegusana kwa bahati mbaya wudhu upo, kama amegusana kwa matamanio, kauli Malik na wengine, wudhu hamna. Sasa kama unasema mimi nachukua madhhab Shafi'i, basi huwezi kufanya umra na haji, tawafu lazima ugusane mwanamke mwanamume kule, na tawafu sharti yake ni wudhu. Naam.
Asante Sheikh.